Kampeni za siku 16 za kukomesha dhulma za kijinsia zikiendelezwa kote nchini, wanaume wafugaji katika kaunti ya Samburu wamehimizwa kujitokeza na kuzungumzia dhulma wanazopitia kwenye ndoa. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Wanawake, vijana na wazee wamejikusanya katika makundi kupokea hamasa ya kukomesha dhulma za kijinsia zilizoshamiri katika jamii ya Wasamburu.
Kina mama wameamua kwamba hawataki mambo ya kutahiri wasichana tena. Wamekataa na wamekubali kwamba watafuata vile serikali inasema, na pia tumeona kwamba lazima tuongee na watu wetu kwa sababu ya mambo ya early pregnancy.
Tumeona hiyo ni kimila ambaye ilikuwa, lakini sasa tunataka kuiweka kando, kwa sababu kimila kuna vitu ambaye ni faida kwetu na kuna zile hazina faida, na pia kutahiri the same thing. Kina mama wameweza kufungua moyo na wakaona wale wako circumcised walikuwa na mashida mengi sana.
Tukianzia na FGM, tena tukifuatilia na teenage pregnancy yenye Samburu tunaongoza na 50%. Pia kuna beading yenye inaendelea kwa different parts of the county.
Na mnajua ya kwamba kuna acts mingi ambazo zimekataa mambo hayo. So tutatumia sheria, tutatumia njia zote kuhakikisha ya kwamba tumesimamisha hii maneno. So kama umekuwa ukifanya kwa mambo ya kwa kufisha ama unafikiria kufanya, tunakuambia usimamishe na usiwahi fikiria.
Wanaume wanakiri ni vigumu sana wao kuzungumzia dhulma wanazopitia kwenye ndoa kutokana na tamaduni za Kiafrika tangu jadi.
Mwanaume hawezi jitokeza kusema kwamba nimenyimwa ama nimechapwa ama nimepigwa. Mara mingi tu anasema nimepata accident, akipatikana na jeraha pahali, nimepata accident mahali, nimegongwa, nimeanguka na pikipiki. So unakuta mwanaume kusema vitu kaa hizo ni ngumu.
Sisi kama Wasamburu ni ngumu sisi kusema ya kwamba nimenyanyaswa kama mwanaume. Ni kwa sababu mwanaume sasa akienda hata kusema ati nimenyanyaswa, hata uende kwa police station uripoti ya kwamba nimenyanyasika, utaambiwa ya kwamba na si wewe ni mwanaume.
Kusema ukweli, wasee ambaye pastoralist ni ngumu sana kujitokeza kusema ninadhulumiwa na mama ndani ya nyumba, lakini kulingana na mafunzo ya leo, wengi wao wameanza kuona kuna dhuluma huwa tunaficha na tunaumia.
Afisa mkuu wa jinsia wa kaunti ya Samburu ametoa changamoto kwa wanaume wanaopitia dhulma hizo kwenye ndoa kujitokeza na kuzungumzia.
Wanaume wa Samburu ama pastoralists in general wanaogopa kusema wanapigwa nyumbani, lakini saa hii tumewafunza kwamba hata hao ni binadamu, lazima kama wanadhulumiwa nyumbani lazima wastaki wanawake pia.
Takwimu zinaashiria kaunti ya Samburu inaongoza katika dhulma za ukeketaji kwa asilimia isiyopungua 50. Kampeni hii ya siku 16 inalenga kulemaza na kudemaza dhulma za kijinsia zinazozidi kushamiri katika jamii hii ya wafugaji. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kijiji cha Lepartuk, Samburu Magharibi.